Okay, asante sana kwa kuendelea kuitolea macho Dar Town TV all the way up kutoka Mbezi stendi ya Magufuli jijini Dar es Salaam. Mimi naitwa Big Boy Joe. Asante sana kwa kuendelea kuichagua kidimba ndani ya Dar Town TV. Na leo bwana, tumekupea story ambayo nafikiri umewahi kuiona mara kadhaa, lakini huenda ukawa hujui ilikuwa ina maana gani. Hope umewahi kuona wachezaji wengi wakivaa singlet za namna hii. Singlet hizi mara nyingi zimeandikwa Fit Together, au sio bwana, ama sometime inaandikwa kataputi. Hizi singlet ama kaushi zina maana gani kwa wachezaji? Hope umeanza kuona wachezaji wengi, Deborah Fernandez, Ateba, Faisal wanavaa. So unahisi kwamba zinavaliwa kwa fashion ama nini? So Dar Town TV leo tunaenda nje ya box kutaka kukusanua hizi vesti zina maana gani. Mara nyingi unakuta imeandikwa mbele Fit Together ama katapulti. So tunataka tukujuze kidogo yale usiyoyajua kuhusiana na hizi kaushi, au sio bana? Kwanza kabisa bila shaka umewahi kuona wachezaji wengi sana Ulaya, hata hapa Tanzania katika timu zetu za vilabu vingine vikubwa wakiwa wamevalia vesti nyeusi vifuani mwao. Najua umekuwa ukijiuliza hizo vesti zinasaidia nini kwa mchezaji, au umewahi kujiuliza vinafanya kazi gani kitaalamu, au sio bwana? Zingine zimeandikwa kataputi. Kataputi maana ni neno la Kigiriki lenye maana ya manati. Hizi vesti zinaitwa hivyo kutokana na muundo wake kufanana na manati. Yes, manati haya ni ya kuwinda. Sasa tuangalie, je, zina kazi gani? Hizi vesti huwa ni maalum kwa ajili ya kuweka vifaa kama GPS tracker, ambapo wachezaji akivaa hii vesti kwenye eneo la mgongo kuna eneo kadogo ambapo hiyo GPS tracker huwa inapachikwa. Je, hizo GPS zina kazi gani? GPS tracker kazi yake kubwa ni kufuatilia mienendo ya mchezaji akiwa uwanjani, kwa maana kwamba mchezaji akivaa hii GPS tracker, benchi la ufundi linaweza kujua yafuatayo: amekimbia umbali gani uwanjani, amefika maeneo gani uwanjani kwa sana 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 sana, amehusika mara ngapi kwenye matukio ya kimpira, nguvu alizotumia uwanjani, au sio bana, na mambo mengine mengi. Hizo vest zina GPS ndani yake ambayo kazi yake kubwa wanataka kujua kwamba mchezaji amekimbia umbali gani, amefika maeneo gani. Unajua soka la kisasa kila mechi inakuwa ina objective, ina maana ina malengo. Unaweza ukaambiwa bwana Shomari Kapombe ama Ibrahim Bacca, kimbia maeneo fulani na maeneo fulani, tunahitaji at least baada ya dakika 90 umekimbia labda kilomita kadhaa. Kama utakuwa hujakimbia hizo kilomita, basi benchi la ufundi linaweza likatoa ripoti tofauti tofauti kuhusiana na kile ulichokifanya na maagizo waliokuwa wamekupatia. Ripoti hii inasaidia sana benchi la ufundi kujua mwenendo wa kikosi chao na sehemu ya kuboresha, hasa kwenye eneo la kiufundi pamoja na fiziki ya mchezaji. Sasa mtu anaweza kuuliza, hizo GPS hazimuumizi mchezaji awapo uwanjani kama akidondoka au anavyokimbia? Jibu ni hapana, haviumizi, kwa sababu hizo vesti zimetengenezwa kwa matirio maalum ambayo yanamlinda kutodhurika. Hivi ni GPS, na ndio maana eneo la kukaa la GPS ipo juu ya mgongo, sehemu ambayo ni ngumu kufikia hata ikitokea mchezaji amedondoka. Ladies and gentlemen, hope umeziona hizi vesti tofauti tofauti, tumeamua tukusanue kupitia Dar Town TV. Mimi naitwa Big Boy Joe bana, kwa kile kifaa ambacho still unatumia kuitazama Dar Town TV, hapo kuna neno limeandikwa subscribe, so usilipuuzie, hakikisha unaligusa ili kukaa karibu sana na familia pana ya habari za kimichezo na burudani kutoka Mbezi stendi ya Magufuli jijini Dar es Salaam. Mimi naitwa Big Boy Joe.